Bana, muda huu nimkaribishe Ali Bakari, Ali Bakari mvunja kabati. Mau kila siku bana lazima avunje kabati bwana. Ali vipi?
Alhamdulillah.
Uko sawa sawa?
Salama kabisa.
Ukiitwa Ali lazima uvae miwani eh? Au ni coincidence inatokea ni automatically?
Inatokea.
Kwani mahali yote unavaa miwani?
Simkumbuki Ali gani ambaye avae miwani. Wewe unamkumbuka? Ali Mayai anavaa, Ali Kamwe anavaa, Ali Bakari anavaa. Hebu mtajie Ali mwingine.
Ali Mkongwe.
Mzee
Alitunga.
Ali Mkongwe.
Ali Mkongwe.
Ali Mkongwe
Alimkope na anavaa
anavaa
anavaa.
miwani.
miwani Ali Mkongo.
Anamana.
Kubwa la manyani.
Basi
Anavaa.
Bana, karibu sana. Kuna zilizobamba zozote au?
kikweli haziwezi zikakosa kabisa. Haziwezi zikakosa kwa mambo ambayo yamejiri weekend hii na kile ambacho kinaenda kutokea kuanzia kesho na kuendelea,
Ah.
Naam.
hakiwezi kukosa zile ambazo zimebamba katika mitandao ya kijamii.
Karibu sana.
Nilimwona kuna video moja nilimwona ndugu yangu Ahmed Ally pale Coco Beach akiwa anatoka baada ya mechi, anasikitika kwanza, anasema, leo yani unajua mtaani kwa kuna neno linasemwa hata mitandaoni tuseme, yani mitandaoni wanasema nini wanasema jini ametoka ila kiti
Mganga hoi.
Mganga.
mganga hoi, yes.
Na wengine wakaenda mbali zaidi, wanaandika wanasema wachezaji, viongozi na mashabiki wote walichoka.
Basi kwa hivyo hayo ni miongoni mwa mambo ambayo kiukweli yanabamba katika mitandao ya kijamii. Lakini kuna mmoja nilimsikia anasema kuna timu inacheza vibaya na kuna timu haichezi vizuri.
Kuna timu
Inacheza vibaya na kuna timu haichezi vizuri. Lakini zote zinatokea Kariakoo.
Moja ya kwake, ila hajasema ni ipi kati ya hizo mbili.
ndo kashasema tuna timu inacheza vibaya, kuna moja.
Kuna timu inacheza vibaya na kuna timu haichezi vizuri.
Nimependa hiyo terminology.
Sasa hiyo ni sawa na glasi ikiwa nusu, ikiwa na umeweka maji nusu. Yaani mmoja anasema hii glasi maji yako nusu, na mwingine anasema hii glasi nusu haina maji. Sasa tofauti ni nini? Usipocheza vizuri si ndio umecheza vibaya.
Kuna vizuri alafu kuna excellent.
Yeah.
Kuna timu inacheza vibaya na kuna timu haichezi vizuri. Kwa hivyo
Jibu ni moja tu. Yaani ni pale pale.
Chidu ulikuwa hujaelewa?
Nimeipenda tu huo msemo ndo nimeupenda.
Okay, sawa. Katika mechi ya juzi Jumamosi, jicho langu mimi liliona kwamba Skudu Makudubela Manonka ni miongoni mwa wachezaji walicheza vizuri
Hapana.
Alijitahidi kwenye mechi.
Kwa timu yake.
Hakucheza vizuri.
ukilinganisha na hakucheza vizuri.
Hakucheza vizuri.
Usijue ukafanisha na Wayanga sasa.
Hakucheza
Alicheza vizuri
Yaani ukilinganisha na
vizuri.
kwenye timu yake kwa zile dakika alizocheza.
mechi ile ya kwanza.
Kwa sababu mimi nilichotarajia kumuona Skudu. Skudu ana hata kama hawa wachezaji ni wageni. Lakini unajua kuna vile vinasaba kwamba mimi timu naijua. Kwa kuna kuna vitu nitavifanya.
Sasa Rashid, ngoja basi kwanza, ngoja. Unajua sasa hivi ni Zilizobamba. Wewe umeona hivyo. Huyu anasema alivyoona yeye.
Si ndio? Si ndio tunamwambia ni kwamba Skudu jinsi.
Mimi nikilinganisha
Wewe umeona wewe.
Skudu kacheza vizuri.
Skudu kacheza vizuri baba, endelea.
Mimi kacheza vibaya.
Skudu kacheza vizuri.
Kacheza vibaya.
Usisahau ni Rashidi.
Kacheza vibaya.
Endelea.
Sawa. Yes, lakini baada ya mechi amezungumza na vyombo vya habari, lakini yeye mwenyewe akaona haitoshi, akaweka katika ukurasa wake wa Instagram akizungumzia ni kwamba kurejea Tanzania ilikuwa ni nyakati ngumu kiasi, lakini ni nzuri na chungu tamu tunaweza kusema.
Chungu tamu. Bitter sweet.
Yes, yes,
Chungu tamu. Tamu karudi, chungu kafungwa.
akafungwa. Na washukuru wa Tanzania kwa mapenzi ambayo ameweza kuyapata kutokea hapa Tanzania, na ni kweli hata kwenye maswali watu wengi walimfuata, kwa waandishi, kwa maana waandishi. Mapokezi yalikuwa ni mazuri. Bado kwake yeye anasema Tanzania will always be home, kwa maana kwamba Tanzania bado patasalia kuwa tu ni nyumbani kwake yeye, na amewapongeza Yanga. Na niliona kuna interview moja alisema, anasema anaiona Yanga inaweza kaingia robo finali au nusu finali au hata finali.
Nimeona comment hapo ya Amani Ndimbo.
Okay, yes, Ndimbo anasema Malume all the best.
Mwandishi wa habari huyo. Kwa Manara TV pale.
Yeah, yupo Manara TV. Yes. Anasema this is why we love you man. Kuna mwingine hapo anasema na ndio maana wanampenda. Yes, Skudu Makudubela.
Nasema huyo sio shabiki wa Yanga. Wa Yanga aweke makopa mekundu. Wewe unaona hata Skudu kaeka makopa gani?
Yes. Sasa nimekuelewa.
Sawa, tuendelee.
Nimekuelewa. Yes, hayo ni ya Skudu Makudubela Manonka. Yes, CAF Champions League ambao pia wanajiita CAF Confederation Cup, kwa maana hiyo page yao jina lake huko Instagram. Jana waliiposti Yanga, wakasema Yanga always Yanga, na Ally Kamwe akaja hapa anasema always. Sema kuna mmoja hapa, tuache ile neno lake la kwanza, anasema ni kumdanganya mchezaji eti apake bleach atacheza kama Pacome.
Ni shida kidogo kumdanganya mchezaji apake bleach eti kwamba atacheza kama Pacome. Sijui ni mchezaji gani. Haya ni maoni yake.
Na admini kakumbushwa hapo eh.
Wote wana bleach, wote wanavaa namba 10.
Simba ndo tumecheza leo, sio Yanga.
Anaambia bwana
Naona admini amechanganya kwa sababu hii post ni ya jana.
haja ameamua tu kwa posti Yanga admini.
Ameamua tu kwa post Yanga.
Hajakosea.
Lakini mimi nimefurahi zaidi kumuona Aziz Andabwile.
Ala.
Aziz Andabwile kumuona katika ukurasa wa CAF kiukweli ni jambo zuri kiukweli.
Mechi mbili magoli mawili.
Na nilimsikia Kinga Mkono awali akisema ya kwamba simu ya Andabwile ni vigumu Hemedi Suleiman Morocco kutoipokea.
Kutoipokea. Sawa, tuendelee.
Haya. Twende katika posti nyingine tuone na kwenyewe kuna habari gani. Bila shaka kwa wale ambao wanakwenda sana uwanjani, huenda huyo shabiki wanaweza wakawa wamemfahamu rafiki yako eh?
Ni rafiki yangu binafsi. Yeah.
Kwa hivyo pole sana kwa msiba, lakini pia pole kwa wanamichezo wote kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa akosekani uwanjani.
Asante sana. Kabisa.
Uongozi wa Young Africans Sports Club na wadau mbalimbali wa michezo nchini leo, kwa maana ya jana mchana, wameshiriki mazishi ya mwanachama wa klabu wakisema klabu yetu hiyo ni Yanga, katika tawi la Feri Kigamboni, ndugu Musa Yusuf Bao aliyefariki jana jioni nyumbani kwao Kigamboni, Dar es Salaam. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi.
Mimi jina sikuwahi kumjua pamoja na kwamba alikuwa rafiki yangu. Labda iwe ni tofauti na huyo unamjua mimi. Lakini kama ni ule bubu wa Yanga.
Ya, sasa ndio yule na wengi walikuwa wanamtambulisha kwa jina hilo, Bubu wa Yanga.
Bubu wa Yanga anaitwa bubu wa Yanga. Ongeagi, unamjua ule bubu.
Anakaga yes, pale kwenye tani hapa juu pembeni tu pale.
Pale pale kwenye tunnel pembeni hapa. Anaongea kuliko ambao sio mabubu.
Yes.
Lakini Mwenyezi Mungu umeona muda wake umefika akamchukua.
Yeah.
Mwenyezi Mungu amrehemu.
Na jambo la kufurahisha Pascal Kabombe, Rashid Hamisi na Kinga Mkono ni kwamba karibu viongozi wote wa juu wale wa Young Africans walikuwepo katika mazishi.
Yeah. Nimemwona rais, makamu, mjumbe wa kamati ya utendaji, nimemwona mkurugenzi wa wanachama Ali Kamwe nimemwona pale, kina Kindoki, wengi wale.
Rais, makamu, yes. Yeah.
Uongozi wa Yanga wote ulikuwepo kwa sababu kutokuwa kwake bubu kulimsababisha akawa maarufu kuliko wote.
Wote. Yes.
Yani ndo mtu pekee ambaye unaweza ukasikia sauti yake akilalamika wakati yeye bubu.
Yeah.
Yani ile mahaba ya timu yake.
Yeah.
Anasemaje huyu? No, kwa ni huzuni kwa kweli kwa mashabiki wa Yanga.
Yes, yeah, hayo ya ni kweli kabisa. Hata sisi tulikuwa tunaenda uwanjani pale tumezoea kumuona yule bwana sana sana sana.
Nimekutaniana naye
Yes, tutoke hapo tuende katika posti nyingine tuone sasa. Huyu ni Ahmed Ally, meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports. Yeye anasema hii timu ya Gaborone United kama wangecheza na yeyote na timu, maana ya nafikiri alikuwa anataka kusema timu yoyote ya Tanzania, si ndio?
ya Tanzania.
Basi ingefuzu kwenda hatua inayofuata. Yani Gaborone ndio wangefuzu. Ni timu nzuri sana, bahati mbaya kwao wamekutana na Simba wababe wa mashindano haya na wazoefu wa kucheza hatua za knockout stage. Ni ngumu sana kuitoa Simba hatua ya awali, tunajua namna ya kufuzu na alhamdulillah tumefuzu. Kama wangecheza na timu yoyote
Iko alichokimalizia mwisho iko. Iko alichokimalizia mwisho. Ndo hasa alichokuwa nataka kuzungumza tokea mwanzo.
Hicho ndo cha msingi.
Cha kushukuru kwamba
Hiyo part ya mwisho.
Yaani kushukuru kufuzu kwao.
ila huko
Au kokote alikuwa anapiga maneno tu.
Yaani ni ngumu sana kuitoa Simba tu ya awali.
ya awali.
Tunajua namna ya kufuzu. Alhamdulillah tumefuzu. Hiyo ndio sentence.
Yaani ndo ameza sentence yake hapo mwisho.
Sijajua kwa nini Priva anacheka na kwa nini Abu Yusuf ka like.
Privadinho ameweka emoji za kucheka, lakini Abu Yusuf amelike.
Amelike. Yes. Sijajua kama amelike alhamdulillah.
Sema kwa Simba hii. Sema kwa Simba hii Ahmed Ally.
Kiandamizi sana hii.
Nikwambie Pascal, siku moja tuliwahi kuja na post hapa ya Simba ambayo ilikuwa ni picha, ni picha ambayo ilipatikana kwenye Simba Day pale.
Ah, okay.
Alikuwepo CEO, alikuwepo rais wa heshima, lakini pia walikuwepo wengi, lakini na Ahmed kwa mbali alikuwa anaonekana.
Alikuwa amesimama anawatazama.
Akanaangalia namna hiyo. Sasa ndio nyakati hizi sasa.
Ndio hiyo ya mwisho alofunga nayo hiyo.
Kwa hivyo watu walimjadili sana Ahmed kwa namna alivyokuwa anaonekana katika ile picha kwamba
Alafu kule walikuwa jamaa wanajitamba kwamba safari hii tunachukua ubingwa na kombe sisi tunafanya nini nini. Sasa Ahmed akawa anawatazama hawa wanachokizua akijua.
Sawa, tuendelee.
Yes, tuende katika posti nyingine kwenye tuone kuna habari gani, mambo ya zilizobamba mitandaoni. Ahmed huyo huyo ndio ameweka hii video na aliambatanisha na maneno. Sisi tumekuja na video uone golikipa wa Gaborone namna ambavyo alikuwa anafanya, lakini Ahmed mwenyewe aliandika katika ukurasa wake, ukipita utakuta ameandika hiyo video, utaweza kuona alichokuwa anafanya. Anasema pamoja na kutumia nguvu za giza, lakini ndo tumewatoa, ndio maana tuna kila sababu ya kujipongeza, maana haikuwa Haikuwa nyepesi kama tunavyodhani. Hii picha
Na kabla ya hii ambao hapa si karibu mechi inaanza, kuna ingine ile ya warm up uliona ile?
Yes.
Walikuwa wanaweka mbolea uwanjani. Tuamini ni mbolea.
Kwa hivyo bila shaka majani ya dimba la Benjamin
Kwa zile sehemu ambazo unaona kama majani yanataka kukauka, jamaa walikuwa wanamwagia mwagia mbolea.
Kwa hivyo yalifanyika mambo mengi.
Mazuri.
Tanzania tumevuka huko.
Tumevuka of course sasa.
Tumevuka sasa hivi.
Tupo huko tena. Sasa bwana, tumeona press hapa ya Mbeya City na Young Africans. Lakini wenyewe Mbeya City kiukweli wanaichangamsha hii mechi kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii na hapa ni Instagram. Sasa wanasema mgeni karibu jijini Mbeya, kabla ya yote mnapaswa kufahamu maana ya haya maneno. Sasa kuna kijana amenisaidia pale newsroom anatokea Mbeya, nisaidie na mimi kujua tu.
Kwa hapa Japile Ndwanga.
Ndo anga kiasele ikiaka.
Kiasiela ikiaka. Akakwambiaje huyo kijana?
Anasema ya kwamba hapa ndipo palipoungua shoka ukabaki mpini.
Na ndio maana babu yao ana nyundo lile au sio?
Yani sasa kule kaskazini msemo kama huo unafanana, lakini sio washoka na mpini.
Na mpini.
Unasema hapa ndio mahali ambapo soksi ilivuka, kiatu kikabaki.
Ilivuka na kiatu kikabaki.
Sasa soksi ilitokaje utajua.
Basi ndio hivyo. Kwa hivyo Young Africans wanatakiwa
Tumemisi sana hilo bango kwa kweli. Tumelimisi hilo bango.
Umelimisi Na unaona idadi ya mashabiki. Kwa hivyo kesho kutakuwa kuna ushindani.
Na hawa bana mashabiki wa Mbeya City wako wengi, ila wengi wanatoka mtaa Mama John.
Mama John.
Mama John. Kwa Mama John.
Pale anapojua kwamba John
Atafika tu. Tuendelee.
Nitafika tu inshallah. Kwa sababu nipo Azam TV, nitafika tu.
Utafika.
Kwa hivyo Young Africans wanatakiwa kujua hayo maana ya maneno. Azam FC jana baada ya kupata ushindi wa magoli 2-0, kama kawaida, katibu mkuu ambaye pia ni msemaji mkuu wa serikali, katibu mkuu kwa maana ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, aliwasilisha kiasi ama kitita cha fedha kile kwa Azam FC na alikabidhi.
Milioni 10. Alikabidhi.
Yes. Tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuwafuta jasho wachezaji wetu kupitia kampeni ya Bao la Mama.
Utaratibu wa goli la mama ni ukishinda.
Ukishinda. Sasa ndio hii ndio unajibu hapo. Kwani Simba wamepata shilingi ngapi? Kuna comment chini pale. Kwa hivyo ni mechi ambayo timu ya Tanzania imeshinda
Simba alipata milioni 5 aliposhinda kule
alivyoshinda kule Botswana.
Francistown.
Yes, Francistown.
Sawa.
Sasa hii ni ya jana kwa sababu ilikuwa ni sare na utaratibu ni kushinda.
Utaratibu unaeleweka.
Unaeleweka. Na ndio maana hamna mtu anayelalamika.
Labda
vigezo na masharti kuzingatiwa.
Yes, vigezo na masharti lazima vizingatiwe.
Naam.
Tumalizie na mwisho kabisa, ndugu yangu Pascal Kabombe, bila shaka aliyepo katikati hapo akiwa amevaa shela, utakuwa unamfahamu kwa picha tu, kwa sura unamfahamu na jina unamfahamu
Sura na jina pia.
Anaitwa nani?
eh?
Endelea.
Haya, ngoja tusome hapa. Hii ni ukurasa rasmi kabisa wa Jeshi la Polisi Tanzania, na wanasema mkaguzi wa polisi Rafael Nguda wa mkoa wa Geita amefunga ndoa takatifu na Bi Esther Sumira katika kanisa la Anglikana lililopo Katoro, wilaya ya Geita.
Ndio.
Sherehe hiyo adhimu iliyofanyika Septemba 27 mwaka 2025 imehudhuriwa na maafisa wakaguzi, askari polisi, familia, ndugu jamaa na marafiki na wageni waalikwa. Katika mahubiri yake, mchungaji Shadrack Bitali amesisitiza umuhimu wa ndoa kama agano takatifu, akikumbusha jamii kuheshimu na kuithamini taasisi hiyo kama msingi wa familia imara na chimbuko la maadili mema katika jamii. Picha nzuri kabisa.
Sasa ndo tunamuuliza Rashid, wewe umjui? Ndio huwa ambia sura mkamwambia mpaka jina. Sasa wewe sita umjui.
Wewe si mimi jina sana nani? Yaani mwanangu useme jina.
Sasa namwachia mwenye segment ya masomo yeye.
Kazi yake. Esther Sumira bwana.
Sawa. Esther, hongera sana.
Hongera.
Alipendeza kupendeza.
Alipendeza sana, nilimpotea.
Sasa anachotakiwa kufanya Esther ni kuhakikisha mzee mambo yake yanakuwa vizuri, anafanya kazi kwa utulivu, mambo yake yaende vizuri, atoke hapo kwenye mkaguzi, najua ni inspector, ni nyota 2, angalau apate ya 3, awe mrakibu msaidizi wa polisi au ASP.
Ndio. Yes. Msaidizi wa polisi.
Yaani Esther ndo amsaidie.
Si ndo mke?
Sawa. Ndio. Hapo nimekataa. Yaani kwa kama unataka kubishana.
Sasa kwani wewe shaka yako nini? Mke si ndo majukumu yake?
Na katua anatekeleza majukumu ya
Ya jamhuri.
Ila na kwa shemeji yetu sasa.
na wakati anatekeleza majukumu pia ya Azam TV.
Twende basi kwa shemeji.
Si ndio?
Kwa shemeji.
Shemeji hakikishe pia tunapata stori za Geita Gold, na tunazipata kwa
Umeona shughuli hiyo?
Kwa wakati.
wakati. Zisichelewe kwa kisingizio cha
Sio sasa kuanzia sasa zianze kuchelewa.
kwa
Basi vizuri, na inajulikana kwamba kazi za uandishi wa habari wakati wowote Au sio?
Wote hao kazi zao wote ni wakati
Wakati wote.
Wakati wote.
wote.
Simu muda wote.
Kwa hivyo wavumiliane.
Wavumiliane.
Yes.
Yaani hapo moja moja.
Moja. Basi vizuri, ni kama ile tu kusema kuna timu moja imecheza vibaya na nyingine haijacheza vizuri.
Cheza vizuri. Ndio hapo sasa hivi.
Basi Pascal Kabombe, mimi nimefurahi kuungana nawe na niishie hapo, nirejeshe kijiti kwako.
Shukran sana.
Asante sana.